Mateso na masumbufu mengi ya duniani ambayo kila panapokucha shetani amekuwa akihangaika kuyapanda katika mioyo ya watu, imepoteza imani ya wengi na kufanya kuitegemea nguvu ya giza zaidi. Lakini hakuna mkopo ambao shetani atamkopesha mwanadamu asiulipe. Nikukaribishe katika huduma ya Apostle Zakayo K. Joseph Ministry. Katika huduma hii tutatazama ni kwa namna gani uweza wa Mungu umekuwa na nguvu ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika vifungo vya shetani. Mtumishi wa Mungu Apostle Zakayo Joseph amekuwa msaada mkubwa kwa watu mbalimbali waliofungwa na nguvu za giza, wanaonewa na magonjwa ya kutisha, waliotupiwa magonjwa ya ajabu. Kwa huduma yake aliyopewa na Mungu, amekuwa akifanya makubwa katika kuwakomboa watu mbalimbali na kuhakikisha kuwa wanamrejea Yesu Kristo. Katika huduma hii siku ya leo tutatazama shuhuda ya mama huyu ambaye alimkabidhisha mwanaye katika nguvu za giza akiamini kuwa alikuwa akimlinda mtoto huyu. Apostle anaeleza kuwa katika kitendo hicho alikuwa amemkabidhisha mwanaye katika matatizo ambayo yangemsumbua katika maisha yake yote.
Jamani, huyu ni mtoto, mama yake alishauriwa aweze kufunga mtoto pasipokuwa ufahamu wake, akapewa irizi, mtoto akawa amefungwa. Mnaofunga watoto acheni, hii sio nzuri, ni kulemaza mtoto maisha yake yasikuwe ya neema, maisha yake yasikuwe na raha yote, anakuwa chini ya ulinzi wa mizimu. Lakini mtoto huyu leo navitoa hivi vidunde katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu ananiambia huyu mtoto angekuwa mtu mkubwa sana katika taifa hili la Tanzania, lakini adui akamwonea wivu angali mdogo. Leo namfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ni kama nabii wa Mungu, huyu mtoto hatawahi teseka tena pamoja na mama yake kwa jina la Yesu. Nimekata irisi hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Angalia, ili ni irisi hii, ni irisi hii, mtoto kawekwa ili apate ulinzi. Wa mama mnaolinda watoto na irizi, acheni. Huu ni usetani, huu ni upumbavu na ujinga ambao una mwisho wake. Nakataa kutoka leo, mtoto huyu namfungua hanga yake, yeye ana habari kwamba amefungwa ili apate ulinzi. Leo nimemfungua. Oh my God, mtoto wa watu hana hatia kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nafungua mtoto huyu maisha yake yote kuanzia leo. Huyu mtoto ni malaika atakayefanikisha mambo makubwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hii ni irisi, angalia, look, hii ni irisi, look, irisi hii, eh? Haya ni mapepo haya, mtoto anafungwa, eh? Toka leo afungwe tena kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.